Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limejipanga vizuri kuimarisha ulinzi kuelekea siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakusudia kufanyika tarehe 24 mwezi huu wa 11 2019. Ndugu wanahabari, ni kwamba tarehe 24 mwezi wa 11 2019 ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo kwingine inahusisha vijiji na vitongoji, lakini kwetu ni uchaguzi ambao utahusisha serikali za mitaa. Na uchaguzi huo kwetu jeshi la polisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba hali ya amani, utulivu na usalama inaimarishwa kwa kiwango cha asilimia ya juu sana. Na tutafanya hivyo tukishirikisha vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vinakuwepo ndani ya kanda. Tutashirikisha idara zote ambazo tunafanya nazo kazi kwa pamoja chini ya mwenyekiti wa kamati yetu ya ulinzi na usalama Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini hatutaishia hapo. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatumia wadau wote ndani ya kanda kuhakikisha zoezi hili linakwenda salama. Ninafahamu kwamba sehemu ambazo zinahusika na uchaguzi zitakuwa chache, lakini kwa jeshi la polisi tutakuwa kila sehemu kuhakikisha kwamba sehemu ambazo zitakuwa na uchaguzi zinafanya uchaguzi salama, lakini sehemu ambazo wahusika wamepita bila kupingwa nazo zinaendelea kuwa salama. Na ulinzi wetu unalenga kuhakikisha kwanza raia wote na mali zao wanakuwa salama, ofisi za vyama vyote vya siasa zinaendelea kuwa salama, lakini mali za Watanzania ndani ya kanda zinaendelea kuwa salama. Na kupitia hii kulikuwa na taarifa fiche ambazo tulikuwa tumezipata za hujuma kwenye ofisi za serikali, za vyama na hata za maeneo mengine ambayo kimsingi yanatakiwa kuwa salama. Kulikuwa na taarifa kwamba kuna watu wanajipanga kwa ajili ya kuendesha vitendo vya kihalifu kwa hujuma za kuharibu miundombinu. Kupitia kwenu nitoe onyo kali kwamba hatutamwacha yeyote atakayejaribu kufanya vitendo hivi vya kihalifu. Zipo taratibu mbalimbali ambazo mtu unapoona hujafanyiwa vizuri unatakiwa kufuata, lakini sio kuharibu mali. Kuharibu mali ni kosa la jinai, iwe mali ya mtu binafsi, ya taasisi au ya kundi fulani. Unapotaka kwenda kuharibu mali hiyo, unaingia kwenye kutenda vitendo vya uhalifu wa kijinai. Na nimshukuru Afande Inspector Jenerali wa Polisi pamoja na nguvu nilionayo kanda, lakini nimeomba askari zaidi ya 1000 kutoka kwenye vikosi mbalimbali vya marini, TAZARA, reli, bandari na kadhalika. Lengo ni kuweka nguvu kuhakikisha kwamba kanda inaendelea kuwa salama, na kwa kweli itaendelea kuwa salama, kwa sababu yeyote atakayejaribu kufanya chochote ataishia mikononi kabla hajapiga hatua. Lakini nitatumia pia askari wa doria za miguu, nitatumia pikipiki, nitatumia magari, nitatumia mbwa na farasi, lakini ikiwezekana pia tutatumia helikopta kuhakikisha maeneo yote yanafikika kirahisi na kuhakikishia Watanzania ambao wanakwenda kutimiza haki yao ya kupiga kura wanafanya hivyo ili kuwapata viongozi kutokana na nguvu ya sanduku la kura.